Leo ni Jumatatu nzuri kabisa ya Oktoba 25, wengine wakiita Oktoboa. Huenda mtazamaji ambaye hivi sasa unatazama kituo bora cha matangazo Tambua TV pamoja na Dr. Mandai TV, hii leo ni siku yako ya kutoboa lile jambo lako ambalo linakusumbua ama maradhi mbalimbali ambayo hivi sasa yanakukabili. Kumbuka tu ambaye anaweza kufanya hivyo ni Allah ama Mwenyezi Mungu pekee ambaye yeye ndio ambaye analeta mambo mbalimbali. Usifikirie vingi sana. Sasa hii leo kama ilivyo ada, kama kawaida, mimi naitwa Bakari Suya, niko hapa mtangazaji wako kukupa kile ambacho unastahili kuipata. Hii ni Tibalishe, kuwa nami. Leo tunatazama mchanganyiko wa nyonyo na chungwa hutibu baridi yabisi. Anasema mchanganyiko wa nyonyo na chungwa hutibu baridi yabisi. Mada inatuambia upungufu wa chumvi inayojulikana kama soda fosfeti kwenye chembechembe za mwili husababishwa ugonjwa wa baridi yabisi. Baridi yabisi ni mchocheo wa maumivu kwenye misuli na viungo mbalimbali vya mwili. Mara nyingi imekuwa vigumu kwa asiye mtaalamu kutofautisha maradhi haya na jongo ama gout, akiandika hivyo. Anasema baridi yabisi isipotibiwa mapema inaweza kumlamaza mgonjwa. Ugonjwa huu unashambulia watu wa rika na jinsia zote. Kutokana na matatizo fulani, kuna wakati utumbo mkubwa unashindwa kunyonya chumvi muhimu kutoka kwenye mzunguko wa damu kama yalivyo magonjwa mengine. Ugonjwa huu pia unaweza kutibu kwa tiba asili. Tumia mchanganyiko wa mafuta ya nyonyo na juisi ya chungwa. Vijiko viwili vya mezani vya mafuta ya nyonyo, chemsha kwenye jiko la mafuta ya taa au jingine lolote linaloshika moto wa kutosha. Andaa glasi moja juisi ya chungwa, changanya kwa ufasaha. Utakuwa makini hapo ili uweze kuelewa kwa uzuri. Kwa hiyo ndo hivyo, unatakiwa utibu kwa tiba asili ugonjwa huu. Utatumia mchanganyiko wa mafuta ya nyonyo na juisi ya chungwa. Hiyo ndio tiba. Kwa hiyo mchanganyiko huo wa mafuta ya nyonyo na juisi ya chungwa utachanganya. Baada ya hapo, vijiko viwili vya mezani vya mafuta ya nyonyo, chemsha kwenye jiko la mafuta taa au jingine lolote linaloshika moto wa kutosha. Unaweza ukawekea hata kuni nini na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kunywa, cha kufanya anasema kunywa yote asubuhi kabla hujalala chochote. Kunywa yote asubuhi kabla hujala chochote, baada ya kuchemshwa, kabla ya kula chochote unatakiwa uyanywe. Fanya hivyo kila siku mfululizo muda wa siku 21, pumzika muda wa wiki 3, anza tena dozi hii kama ilivyo awali. Hata hivyo, ni vema kabla hujaanza kutumia dozi hii wasiliana na mtaalamu wa tiba asili kwa maelezo zaidi. Unaweza kujiuliza nyonyo ni nini? Labda hivi ni nini? Sasa mtaalamu Mandai huyu hapa, namba zake ni 07 45 900 600. Ni 07 45 900 600. Mpigie uongee naye au muandikie ukiona kama mambo ni mengi, muandikie kupitia barua pepe ama email drmandaitz@gmail.com, yani dkmandaitz@gmail.com, au tembelea TV ya Dr. Mandai TV online inayopatikana YouTube. Ukifika huko subscribe, like, kushare na kucomment ili ujifunze mambo mengi yanayohusu afya yako. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Mtazamaji ambaye hivi sasa unafuatilia matangazo yetu haya. Sisi tunapatikana Gongo la Mboto, Ukonga, Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Ukifika sema nashuka hapo Mombasa, then utaletwa mpaka hapa. Mimi naitwa Bakari Suya, nakutakia wakati mwema.